Upendo ni kile ambacho kwa hicho hakuna mtu anayepotea na bila hicho hakuna mtu atakayeokolewa. Tarehe 17 Septemba, Mama Kanisa anatukumbusha siku ya Mtakatifu Roberto Bellarmino, askofu na mwalimu wa kanisa. Roberto alizaliwa mwaka 1542 kule Montepulciano, Italia. Wazazi wake Vincent na Ciantia walikuwa watu wacha Mungu. Tangu akiwa mdogo, Roberto alisifiwa kwa ibada yake na usafi wa moyo. Alipokuwa na umri wa miaka 18, alijiunga na shirika la Wajesuiti kule Roma. Daima akawa mfano bora wa maisha ya kitawa kwa wenzake. Mnamo mwaka 1569 alikwenda katika chuo kikuu cha Louvain, Ubelgiji, kujifunza falsafa, na huko alikuwa mwalimu na mhubiri mashuhuri. Baadaye alipewa upadre. Alifundisha teolojia vizuri hata sifa yake ikavuma kote Ulaya. Padre Roberto alikuwa mtetezi mkuu wa imani Katoliki. Kati ya mafundisho yake mengi aliyoyaandika kwa minajili ya kurekebisha mafundisho ya Protestanti, katekisimu zake mbili zilipata sifa sana. Lakini ikumbukwe kwamba katika harakati zake za kuyatetea kwa uaminifu mafundisho ya Kikatoliki, daima aliepukana na mabishano makali yaliyoweza kuwaudhi watu. Mnamo mwaka 1576 aliitwa Roma na Papa Gregory wa 8 kuwafundisha waseminari kutoka Ujerumani na Uingereza vita vya kiroho ambavyo watakutana navyo watakapotumwa kama mapadre kuhubiri Injili. Alifundisha teolojia katika chuo kikuu cha Roma na hapo alifanya kuwa padre mlezi wa roho. Alikuwa na uwezo mkubwa wa lugha za kigeni na alielewa vizuri sana mafundisho ya mababa wa kanisa. Alifundisha kwa miaka 12. Aliandika vitabu vya teolojia akipinga mafundisho ya Protestanti. Mafundisho yake yalitafsiriwa katika lugha zaidi ya 60 na bado yanatumiwa hadi leo. Mwaka 1592 aliteuliwa kuwa gombera wa seminari ya Roma na mwaka 1595 askofu wa Capua. Ingawa hakupenda, mwaka 1599 Papa Gregory wa 8 alimtunukia cheo cha ukardinali na baadaye akafanywa kuwa askofu wa Capua, Italia. Alitawala jimbo lake kwa hekima kubwa kwa miaka mitatu. Kisha Papa Leo wa 11 alimpa kazi nyingine ya kuwa mshauri mkuu wa mashirika ya kipapa kule Roma. Alifanya kazi hii kwa utakatifu na akatatua matatizo mengi katika kuitetea imani na mafundisho ya Papa dhidi ya wapinzani wake wa Venice na Mfalme James wa Uingereza. Katika kitabu chake cha uhusiano kati ya kanisa na serikali, Roberto anasema mamlaka yote yanatoka kwa Mungu, lakini mwanadamu wameshirikishwa mamlaka hayo na kumpa mtu mmoja awaongoze. Hivyo mamlaka ya viongozi wa serikali yanatoka kwa Mungu. Roberto alifuata mfano wa Mtakatifu Francisco wa Asizi katika kuishi ufukara wake. Alikufa kule Roma tarehe 17 mwezi Oktoba mwaka 1621. Alitangazwa kuwa mtakatifu na Papa Pio wa 11 mnamo mwaka 1930 na mwaka 1931 alitajwa kuwa mwalimu wa kanisa. Mtakatifu Roberto Bellarmino, askofu na mwalimu wa kanisa, utuombee. Jugo Media, maisha ya watakatifu.